Alright, Mwanaafrika Mashariki, siku nyingine nzuri kabisa, tarehe 29 mwezi wa kwanza, Januari or January, call it the way you want. Na tuko studioni na Gynah, the one and only. Karibu.
Asante sana.
This is Midundo Online Media na tuna furaha sana kuwa nawe siku ya leo.
Asante, na mimi pia nafurahi kuwa hapa.
Aha.
Thank you very much.
Tunaanzia kwenye It Is You ama tunaanzia kumfahamu Gynah kidogo?
Huwa nataka kuanzia wapi?
Nadhani tuanzie kwenye kumfahamu Gynah kidogo alafu tunakwenda kwenye project yenyewe.
Okay, Gynah ni msanii ambaye nina deal na singing, nafanya singer songwriter, actress pia, lakini pia ni fashion icon.
Alright. Alright.
Kwenye fashion icon ni designer na stylist na model pia.
Alright.
Ndio.
Hiyo sasa tunasema ni multi multi.
Extremely multi-talented.
Alright. Na muda gani unapata kufanya vyote hivi ama vinakaa katika sekta moja?
Yeah, vinakaa kwa sekta moja kwa sababu vyote ni vitu ambavyo vinaingiliana. Kwa hiyo naweza nikavifanya vyote kwa wakati mmoja, meaning kwamba muda wake na ugawa sahihi. Ndio.
Alright. Na sasa tuende kwenye how long have you been doing all those sasa? Ama kilianza kimoja vingine vikafuata?
Well, nilipata my breakthrough kwenye Broadway play ambayo Broadway kama tunavyojua theater ni vitu vingi tunaweza tukafanya. Kwa hiyo mimi niliweza kulaunch acting career yangu pamoja na music pia. Nilikuwa ninaigiza lakini pia naimba katikati ya uigizaji huo. Na pia niliweza kufanya mambo yangu ya fashion on the side of styling. Nilikuwa pia nafanya wardrobe styling kwenye the same theatrical play. So from 2016 I've been doing all those things pamoja. Mpaka hivi leo nimeanza rasmi sasa kwenye upande wa public sectors kwa sababu I've been doing kwenye private events, private shows, private people nawavalisha hivyo, but then saizi naona kwamba nimepublicize my work, so ndo maana naweza nikasema vyote viko pamoja.
Hapo kwenye stylishing una clothes line yako?
I do have a clothing line. Nina clothing line ambayo ina deal na brand ya wanawake, lakini bado sijai launch rasmi na hivi karibuni nitaizindua rasmi clothing line yangu. Ndio.
Sasa nataka kuja kwenye kilichotuleta hapa rasmi kabisa.
Ndio.
Nyumbani katika family ama ukoo ama whatever ancestors, kuna yoyote ambaye alishawahi kuwa kwenye the musical industry?
Officially, no, I don't think so. Sijua zamani tena.
Wahenga wahenga.
Yeah, wahenga wetu walikuwa hawana mambo mengi sana.
Alright.
Lakini in my family tree watu kwenye familia yangu wanapenda mziki, wanapenda kuimba, wanapenda kucheza. So naweza nikasema natokea kwenye familia ya family tree ambayo it's filled with artistry, watu ambao wanapenda sanaa, sio tu mziki, sio tu kucheza, lakini kuna mpaka mpira, kuna sanaa ya upishi, ya kila kitu. Kwa hiyo ni familia yenye kupenda sanaa. Ndio.
Sawa sawa. Haya, wewe uligundua lini ama nini kilikufanya, like what it was like the green light kujua kwamba the music stuff is the right path wewe kuweza kupita?
I've always knew nataka kufanya mziki tangu nikiwa mdogo, lakini I never had the confidence to say it out loud kwamba nataka kufanya mziki. Because when I was six nilijoin kwenye church choir, nikawa naimba kanisani and all that, lakini nilivyokuwa form 4 ndo nikapata courage ya kumwambia mama kwamba sasa I want to be officially an artist na nataka nifanye mziki, nataka nifanye uigizaji, nataka nifanye fashion kwa sababu I've always been designing. Kwa hiyo nikawa na my sketchbooks. Kwa hiyo nilivyoenda kumpa zile facts, nikaenda na facts zote, yani kwamba you can't say no, this is what's up, yani yeah.
Ulienda full package tayari.
Nilienda full package, alafu yani sikumwanza kwa kumwambia kwamba I want us to talk. Mimi nilimwandikia barua yani.
Eh. Ah, yani kama waraka kwa mama, this is what I want and this and this and this na alright.
Old school way. Yeah, I put it as official as I could, so nikamwandikia a full letter talking about how nataka kufanya career yangu because nilikuwa nataka kufanya udaktari and everybody in the family was like, "Ooh, Dr.
Alright.
Gynah."
Dr. G, Dr. G, eh?
Lakini when I made that point clear kwamba nataka kufanya sanaa, I had to be a little bit more professional. So nikaandika, nikamwandikia kwamba this is what I want, nikamwambia na nikampa na appointment, nataka tuongee siku fulani.
Alright.
So alivyoona ni mtu ambaye pia naye ni msikivu, she's been in the entertainment business kwa muda mrefu. Kwa hiyo Alikaa akaelewa pia, tukaongea vitu vingi, akaniambia, lakini unajua mwanangu, apart from being an artist you're supposed to be an educated artist. Unajua sifa ambayo wasanii wengi wanakuwa nayo ni kwamba mtu anakataa kusoma kwa kutaka kufanya sanaa as a backup plan, lakini when you become an educated artist, ina maana unaweza ukafanya vitu vingi sana kupitia sanaa yako, lakini pia unaweza ukawainua wengine, unaweza ukajiinua wewe mwenyewe na kujisimamia. So that's why akaniambia kwamba I still have to focus on school, lakini pia she can support me and she is supporting me from day one mpaka sasa hivi.
Shout out sana to Mama G, eh? Yani kwa kweli we need some kind of parents like that, unajua sisi Afrika Mashariki.
Definitely.
Sasa nataka turudi kwenye namna ambavyo ulianza mziki na the studio session, how was those? Yani the energy sasa umeshapata kibali, how did it go?
It was so much anxiety. Sasa nilivyopewa go ahead, sasa na mimi nika back up, I was like, maybe I'm not ready. Lakini I took some time to myself kwa miaka 4 nikawa nimekaa na tafakari vipaji vyangu, najifunza zaidi kwa sababu you know you can be talented but talent has to be developed. Kwa hiyo I was being developed, nafanya vocal trainings, nafanya dance trainings, mpaka mimi mwenyewe nikaishia kuwa choreographer.
Oyo.
Nafanya workshops za acting and all that. So I took 4 years to better my talents. Then nilivyokuwa tayari sasa ndo nikaanza kuingia studio. Studio rasmi nilishaingia when I was 18. Nikarekodi wimbo wangu wa kwanza, but I was not so happy with my vocals kwa sababu zilikuwa bado, yani they're young vocals ambazo unajua tena Yeah, they weren't matured.
They weren't matured enough.
So like nikaomba management kwamba I'm not ready for the studio just yet. So before becoming a recording artist, naomba kwanza niwe a performing artist ambayo mimi mwenyewe ikanibuild kama msanii, nikapata stage confidence, lakini pia nikaweza kuimaster my voice the right way. So yeah, the 4 years were worth it and nikaanza officially kurecord 2020 and here I am right now.
Yeah, and sasa tunakwenda kwenye It Is You sasa, eh?
Yeah,
What's the story behind it?
The story behind It's You is It's You.
No.
It's very peculiar.
That was deep kidogo. What is behind It Is You?
Love. Love is behind It's You, yes. And that is the main inspiration to that song.
All right.
That's as deep as I can go.
As an artist sasa, maana as an artist sasa, me I'm being a journalist here and you're being an artist, eh? A professional one. Maana miaka 4 ya kukaa training and knowing yourself, kujitafuta inaitwa, eh?
Yeah, finding yourself.
Yeah, unajitafuta alafu ukajipata alafu unaambia, "Hey world, it is you."
Yeah.
Yeah? Sasa session ilifanyika kwa muda gani?
You mean the recording?
The recording, yeah.
I was in the studio for 1 hour.
Sasa kuna It Is You imefanywa kwa 1 hour.
Oh, unajua the thing about this song, it sounds surreal, lakini it was a very miraculous creative process ambayo nilipitia. Kwa sababu tuli develop beats na producer day one.
All right.
Nikachukua beats, nikaenda nayo nyumbani, nikalala nayo, nimeamka bado sina nyimbo.
Ukaenda nayo kulala.
I was like, okay, appointment yangu ni saa 8. I still don't have a song. What am I gonna say? Hapo producer kwa mkali.
Noma.
So I was like, okay, this guy's gonna kill me. Ilipofika mida ya saa 7, I just had to sit down and meditate. Nikakaa, I meditated and I was listening to various artists. Napata inspiration from very many artists, especially wa zamani. As I said before, mimi nafanya soul music. Kwa hiyo it brings so much inspirations from different different areas. Kwa hiyo yani I had to force myself to be creative on that particular day. Nikakaa chini, kwa sababu nikasema katika nyimbo zote ambazo nishaandika, I don't feel like these are the right ones to go to this particular beat that I made. Alafu nilikuwa nina jina la nyimbo, najua I want the song to be It's You. Lakini sasa what about this you do I put in the song?
What is within It's You?
So Eh, huyo you ndo huyo you.
Eh, huyo you ndo nani?
You.
Alright.
Yeah, so I meditated for an hour, nikakaa, then nikashika tu pen and then I said, just started writing kwa sababu unajua as an artist we have different creative processes. And mine mainly ni kuingia into my shell, my little shell, and just find my artistry inside. Kwa hiyo I get more inspired when I'm meditating and I'm actually inside my shell. Niko hapo ndo napata inspiration na I get what I have to get. So after that nikakaa chini nikaanza kuandika and thank God everything just started flowing. Nikaandika tu, nikaweka hapo ma feelings kama yote. Nikaingia studio nikatoboa, maana producer ananiambia saa 10 I'm out of here. Ukichelewa hatuna session. Ukizingua, I was like, okay, you know what, fine. So tukaingia studio na nilichelewa. Lakini ilikuwa sio makosa yangu, ilikuwa ni makosa yake yeye, kwa sababu alikuwa ana kipindi cha kufanya. So tukaanza session saa 9 and then that was 1 hour till saa 10 we had a song. And as unbelievable as it sounds, the next day producer akaniambia kazi yako hiyo. Because I wanted it as express as possible. Nilikuwa namwambia nataka hii nyimbo itoke kwenye my birthday. Lakini sasa on my birthday nikawa ilivyofika, like I was like, "Ah, okay, maybe I'm not ready, so nitaitoa next week." Ndio maana that was the reason why ikaja in October 1st, lakini the song was ready in 3 days. Yani beat, lyrics, recording, mastering and everything and miracles.
Beat, recording, lyrics, mastering, Alright. We need this kind of artist ambao unalala beat siku moja, unafanya jam moja alafu it goes worldwide.
Hit song.
Alright. So kabla tujapata kionjo ya It Is You na kui-air na kuisikiliza kwenye platform zetu kama Midundo Online Media, I want you to tell me the biggest challenges that artist wa Afrika Mashariki unadhani wanapitia hasa wa kike.
Challenge kubwa tunayopitia wasanii wa kike kwenye industry ni kwa sababu cha kwanza the industry is male dominated. Imeshikiliwa na wanaume ambao wamebana njia na for you to have to make it, they're a little bit, I can say, conniving. Naweza nikasema yani kwamba wanatumia njia zisizo sahihi kuwafanya watoto wa kike wasipite. Lakini sasa wale ambao wabishi kama sisi tunapambana.
Kina Gynah. It is you.
Tunapambana and ukitaka kufanya kitu you have to know kwamba the right way siku zote ndo it's the best way, kwa sababu utapita njia za panya sawa, utafikiria kwamba umefika, lakini at the end of the day wewe kama wewe, how does it serve you? Kwa hiyo mi naona challenge kubwa tulionayo watoto wa kike ni kwamba yani kuna wanasemaje wenyewe, kuna mafisi.
Sema tu sema ni. Yeah, tunajua Afrika Mashariki ni hii moja. Na surprisingly kinachotokea Tanzania unaweza kukuta Rwanda, unaweza kukuta Kenya.
Yani nikwambie ukweli, that's worldwide.
Worldwide.
Yani that's worldwide. The industry is male dominated. Yani wanaume ndo wameshika huko juu. Lakini na chance pia unakuta hata kama wakiwepo wa kike nao unakuta nao wanabana njia. Kwa sababu gani? Anataka yeye mwenyewe ashine peke yake, lakini you know the thing is there's enough space for all of us at the top. Kwa hiyo tukishikana mikono tunakuta tunaweza kufika kwa pamoja. Kiujumla we make it together. Kwa hiyo challenge kubwa tulionayo ni hiyo kwamba the industry is male dominated, lakini hata pia ukikutana na female artists they're not ready kushirikiana na wasanii wenzao wa kike kuwainua, lakini if that could change, yani the industry would be a very comfortable and safe space, kwa sababu for artists this industry yetu, it's a safe space to us. It's supposed to be a safe space whereby unajua kabisa nitakutana na fellow creatives, nitakutana na fellow artists, tutajadiliana kuhusu kazi zetu, kuhusu sanaa zetu. Ni vitu ambavyo it's supposed to be a safe space for artists, lakini sasa the way watu ambao wameshatangulia wanaziba njia, Maliji.
Malejendi hao Balaa.
Yeah, kwa hiyo I feel like that's the only challenge, that's the biggest, the major challenge ambayo iliyopo kwenye industry hasa kwa watoto wa kike.
Major, yeah, Na ni worldwide.
Chuki nyingi, kazi kidogo, lakini yani tunatakiwa tutoe chuki tuweke kazi and then that will be super for all of us. Yeah.
Alright. Mziki na media industry sasa hivi imehamia digitalized. Tuko kwenye digital age. How do you use your digital platforms kukemea maovu kwenye jamii and whatsoever? Kwa sababu kuwa msanii it doesn't mean I count kuwa na nyimbo nyingi sana. Kuwa tu msanii registered, by the way, are you registered by BASATA and all those kind of regulations?
Done.
You're done, eh? Ana ndugu zetu wa BASATA tuko nao karibu sana.
Yeah.
Yeah, one call away.
Yani mimi, like I said before, professionalism comes first.
Yes.
Yeah. So I'm as professional as it comes.
Alright, so nilikuwa naelekea sasa kujua kama professionalism comes first and means you're literary enough kujua namna gani ambavyo tunakemea maovu kupitia account zetu na whatever whatever. So how do you do?
Well, kwanza kitu cha kwanza, like before I was an artist, I was an activist. Yani mimi ni mtu ambaye napenda kutetea haki za binadamu. Ever since I was in school, yani that's the one thing. Mpaka watu wa shule wakawa wananiita na nini, like what do you call this? I forgot the word.
Take your time. Kumbuka.
Walikuwa wananiita mpiganaji wao. Well, if I can put it in one word, kwa sababu you know kids.
Nakuelewa.
Yeah, there's a lot. Lakini ni mtu ambaye napenda kutetea haki za binadamu, haki za watu in general. It doesn't matter what. Kwa hiyo I use my social platforms haswa to fikisha nini, kufikisha ujumbe kwenye jamii the right way, kwa sababu unajua kuna watu ambao wanahitaji watetezi na sisi kama wasanii sisi ndo tunaitwa kioo cha jamii. Kwa hiyo we have to stand on the front line to be sure that kila mtu anapata haki yake in every sector. Kwa hiyo mimi, and it's actually something ambayo mimi kwanza ni passion yangu kutetea binadamu. Yani hiyo that's point blank. Mimi yani activism comes first for me. Mtu anaonewa, yani for me bullying was like if you bully somebody, hata kama sikujui, hata kama simjui mtu ambaye anakuwa bullied, yani I would go there and face them like I know them, kwa sababu it's something ambayo najua how effective it is.
Yo.
I was bullied before as a child. Kwa hiyo I know how much bullying costs somebody's life. I've seen people doing a lot of things kwa sababu they've been bullied. I've heard people dying because of that, wanajiua because of bullying, because of social stuffs and all that. Kwa hiyo I use my social platforms to be there for people, to make sure I'm the voice of people and what needs to be heard can be heard through me. Kwa hiyo that's also one of the positive ways that I use my social platforms.
Alright. Mwana Afrika Mashariki, Gynah kama Gynah, na kama unavyomsikia, very enthusiast na anaongea, you can feel the passion, you can feel that passionate spirit in her. And this is coming on online media, we wish you a very successful career. Na tunajua It Is You itakuwa ni moja kati ya jamming kali na nyingi ambazo zinakuja. And we're expecting to kusikia nyimbo ambazo zina some social justice matters, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wamekuwa love, I'm starting with love, I will go with the middle with love, and I will end with love. So we're expecting wanamuziki wasomi kama nyinyi, kama wewe, kuja kubadilisha hii jamii yetu na kuweka a gap in, kuweka blue and white, yani kuonyesha this is blue and this is white, kwa sababu tukisema wote tunalia sehemu moja tunakuwa we're not getting anywhere, sio?
Yeah.
Sawa, basi Gynah, hebu tuambie tu wewe sasa kwa wewe, alafu tupate kionjo chako while tunahakikisha vitu vinakwenda vizuri kabisa behind the camera. All right. That's your time.
It's my time to shine. It's you, it's you, you I wanna love for life. It's you, it's you, you I wanna hold all night. It's you.